Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni Mila TV na leo tunakuja kuongelea kuhusiana na harufu mbaya ukeni. Harufu mbaya ukeni kwa wanawake wote, mjamzito, msichana, bibi, mwanamke wote wenye harufu mbaya ukeni. Leo karibuni. Harufu mbaya ukeni ni nini na inasababishwa na nini? Kitaalam, hali ya mwanamke kutoka na maji yenye rangi nyeupe au njano ni hali ya kawaida na sio tatizo. Lakini endapo maji yanatoka yapo katika hali ya ute mzito wenye rangi nyeupe au kahawia na yanatoa harufu kali au kuwasha, hapo una tatizo. Maji maji au ute unaoteleza kutoka sehemu inayowezesha viungo vya uzazi vya mwanamke kujisafisha au kutoa uchafu wa cells zilizokufa na mabaki ya damu ya hedhi nje ya mwili. Pia huvikinga viungo vya uzazi dhidi ya maambukizi ya bakteria. Kawaida huwa hayatoi harufu na huwa hayawashi na huwa na rangi nyeupe au njano. Pia huwa na asidi, yani inapatikana na asidi inayoitwa lactin, ambao mwanamke kutoa kiasi cha gramu 2 za cells zilizokufa kutoka kwenye maji au mji wa kizazi na gramu 3 za ute mwepesi kila siku. Kiwango hicho kinaweza kuongezeka au kupungua kutegemea na mzunguko wa hedhi. Pia kuna wakati ute huwa mwepesi na unavutika na kuna wakati pia huwa mzito wa rangi ya njano, hautoi harufu. Uke kutokwa na harufu au kuwa na harufu mbaya ukeni. Ya kwanza, kutokwa na uchafu ukeni usio wa kawaida, yani mwingi sana, kutoka na uchafu wenye harufu mbaya, kuwashwa sehemu za asili ndani ya uke, inaweza ikawa ni nje ya uke au ndani kabisa ya uke. Maumivu sehemu za asili wakati wa kukojoa. Wakati wa kukojoa unapata maumivu makali sana, na ukienda chooni kukojoa unaweza usitoe kabisa mkojo au ukatoa mkojo matone matone. Maumivu makali chini ya kitovu, kutokwa na uchafu uliochanganyikana na damu. Uchafu unatoka lakini unatoka na damu kwa sababu kuna tatizo jingine limejitengeneza kwenye mwili wako. Kutokwa na majimaji ya njano kama mtindi, maziwa mtindi yenye harufu mbaya kama shombo ya samaki. Unakuwa una harufu ya shombo ya samaki au chuma, kile chuma kabisa. Kwa hiyo ukipata hizi dalili ukae ukijua kabisa kwamba wewe una tatizo la harufu mbaya ukeni na unatakiwa unitafute, namba zangu zinapita hapo, au uende Uzazi na Miki Instagram unifollow, unipigie simu nikupatie suluhisho. Na hapa tunaangalia visababishi vya harufu mbaya ukeni. Matumizi ya sabuni za antibiotic kujisafishia uke kama Protex, medicated soap, Give, sabuni zenye harufu, sabuni hizi za kawaida ya kipande, jamaa, white wash, mtu anaoshia uke. Kujiingiza vidole ukeni mara kwa mara, fungus sugu ukeni, tutazungumzia hichi kipindi. UTI sugu, kutojisafisha na kujikausha vizuri ukeni, magonjwa ya zinaa kama kaswende, gonolea na kadhalika, hormone imbalance, unywaji na ulaji wa vyakula vyenye sukari kwa wingi mara kwa mara, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mara kwa mara. Kwa hiyo hivyo ndo visababishi. Kama wewe unaona unafanya moja ya kitu au una tatizo katika hivi visababishi na bado unapata harufu mbaya ukeni, basi wahi upate ushauri, upate dawa ya UTI, upate dawa ya fungus, upate dawa ya hormone imbalance. Jamani, hormone imbalance ni mbaya sana sana, na magonjwa ya zinaa, kaswende, gonolea pia ni mabaya sana. Kwa hiyo kama una magonjwa ya zinaa, una hormone imbalance, una UTI, una fungus, nipigie simu upesi sana. Lakini kama unafanya vitu vingine hivi, jaribu kuacha. Unavyozidi kuficha tatizo ndo tatizo linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nipigie simu uweze kutatua hivi visababishi na tuondoe hizi dalili. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Kipindi kilikuwa kinahusiana na harufu mbaya ukeni. Natumaini utakuwa umejifunza kitu. Mimi ni Mila, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mpaka wakati mwingine, bye bye.